Hakijakuweka kwenye ndoa. Mtu yeyote ambaye hajakuweka kwenye ndoa ni kama sufuria ambayo haina kitu. Ina maana muda wowote inaweza kuingiza kitu chochote. Sasa kinaweza kiingie kitu kingine. Wewe unaweza uwe ni uji, lakini aje kuingia magimbi. Sasa lazima uhakikishe umeshaingia kwenye sufuria, yaani umeshaingia kwenye ndoa, ndo uweze kuwa na uhakika. Hakuna uhakika kwenye uchumba mpaka ndoa itokee. Lakini kitu cha tatu ambacho ni kitu cha msingi ukijue kwa nini wewe hauchaguliwi na wengine wanachaguliwa, ni kwa sababu unahisi kwamba wewe ulizaliwa kwa ajili ya huyo mtu. Hapana, hukuzaliwa kwa huyo mtu, ulizaliwa kwa ajili ya Mungu, na Mungu ndiye anaweza kuleta mtu, sio wewe kukimbilia kitu. Sasa unapoanza kukimbilia kitu, kile kitu kinakimbia, kinakupuuza, kinakudharau, kinakuumiza na kinaanza kukutesa.